Ni wewe, usituache Baba, ni wewe, usituache Baba. My Father, we need your service. Oh, ni wewe, pigana nasi, ni wewe, ni wewe Bwana wangu. Fanya moyo wako jioni leo, mwambie Yesu ni wewe, ukapigane nasi. Oh, ni wewe unayelinda Baba, ni wewe, ni wewe Bwana wangu.
Sijaona Mungu kama wewe, sijaona Mungu kama wewe. Oh, sijaona Mungu kama wewe, sijaona Mungu kama wewe. Oh, katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Kama wewe Bwana. Kama wewe Yesu. Kama wewe Bwana. Kama wewe Yesu. Inua mikono yako juu. Baba, tunakushukuru. Asante Bwana kwa uwepo wako. Thank you for your glory. Thank you for your power. Thank you for coming down. Asante Bwana kwa kutufundisha.
Inua mikono yako juu.
Asante kwa uwepo wako Baba. Ninaachilia neema na kibali. Ninaachilia nguvu Baba katika jina la Yesu. Ninaomba roho ya walimu ikashuke ufundishe watu wako, maana hawa watu Baba ndio ni kanisa la kesho, katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru. I bless your name. I bless your name. I bless your name. Baba, ninakushukuru Bwana kwa kanisa hili limebarikiwa, neema imeshuka na nguvu zimeshuka, na ni kwa jina la Yesu sote na tuseme amen. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Hallelujah. Niomba tu uchukue nafasi ukae. Nataka nishukuru kwa wewe ambaye ulisikia mwito huu ukakuja.
Bendisha hiyo speaker ndio yajisikize.
Majina yangu naitwa Pastor James kutoka kanisa la Christ Worship Center Kanamai.
Yes.
Nataka nishukuru kwa mchungaji wa kanisa hili Jehovah Shalom, viongozi wote wa kanisa na viongozi wote wa vijana ambao walikaa na wakaweka hii mwaliko ya kwamba tukafike hapa na nikaminister kwa hii ibada ya vijana. Naona ni it's a privilege to me, na kwa sababu viongozi wamekubali, tutafundishana na Mungu atatubariki. Ningeomba wewe ambaye umekuja kuwa mwanafunzi mzuri, uwe na kitabu na uwe na kalamu, na naamini tutafundishana na Mungu, tutatoka hapa tukiwa tumejengwa, tumeinuliwa kwa jina la Yesu. Thank you, thank you, thank you. Ningeomba unipatie simu ndogo, naambiwa nimalize by saa 10, sijui kama ni saa ngapi. Nipatie simu yoyote. Okay, thank you. Bwana asifiwe. Nataka nilete neno la Mungu kwenu. Nataka tufundishane kuhusu kushinda maisha ya ujana. Anayeshinda maisha ya ujana ama mtu ambaye anashinda ni mtu ambaye ameingia kwa mbio fulani, na wakati anakimbia ataambiwa ameshinda wakati ameshika ile taji.
So kwa maisha yetu ya vijana, wengi tutasema tumeshinda wakati tutakapovuka maisha haya ya ujana tuingie maisha ya uzee, wakati ambapo tutakuwa tunafunga ndoa hapa, jambo ambalo wengi tutakuwa tunasema umeshinda maisha ya ujana, maana utakuwa umeingia kwa level nyingine. Na Mungu anapokuwa mbinguni, jambo ambalo anajua ya kwamba there is time for everything. Kuna wakati wa kila jambo. Kuna wakati wa mtu anazaliwa, kuna wakati mtu anakuwa na anakuwa kijana, na kuna wakati mtu anakuwa anaingia kwa maisha ya umama ama na uzee. So sisi tulipita ile bonde la maisha ya utoto, tumeingia maisha ya ujana. Ni kwa nini tunasema, ni kwa nini wewe unasema ni kijana? Ni kwa sababu akili imeanza kukomaa ama imekomaa. Ni kwa sababu viungo vyako vimefika mahali ya kwamba vinaweza vikatumika vikaanza kuzaa ama kutoa matunda. Juu unapoziangalia kuna mambo ambayo haukuwa nayo wakati ulipokuwa mtoto na saa hii uko nayo. Kuna vitu ambavyo haukuwa navyo wakati ulipokuwa msichana mdogo, mtu wa Sunday school, saa hii uko nayo. So hiyo stage ndio huwa ni muhimu, maana mtu anapopanda muembe, ule muembe huwa unakuwa na umuhimu wakati umeanza kuchanua na kutoa maua, wakati ambapo unaweza ukaanza kuzaa. So huo wakati ule muembe unaweza ukaanza kuzaa, hapo ndio huwa ni wakati muhimu. Na sisi kama wanadamu, stage ambayo ni muhimu, ambayo Mungu anaipenda na shetani anaipenda sana, ni stage hii ya ujana. Na kwa sababu hiyo ndiyo maana tuko hapa tufundishane tuweze kushinda hii ujana. Biblia ikasema anayependa mafundisho huwa anapenda maarifa. So ni mpaka mimi na wewe tupende Bwana na tupende mafundisho yake, maana tunapopenda haya mafundisho, kama leo umekuja, umetoka kanisani na umesema umekuja, unakuja kwa mafundisho ya vijana. Hii inamaanisha ya kwamba you love God, na kwa sababu unampenda Mungu, leo umekuja utapata haya maarifa. Nataka tusome kitabu cha Yeremia 1 mstari wa 4 ndio tuone maneno ambayo kwa hii umri huwa shetani huwa anayapenda. Nimesema ya kwamba hii age ndio ni age shetani anaipenda na Mungu anaipenda. Mungu anajua ya kwamba vijana wako na nguvu, wanaweza wakafanya mambo. Leo tukisema tunataka kuangusha hii ukuta, sote tukisimama tukishika tutaiangusha, maana tuko na nguvu. Na the devil knows that. Anajua ya kwamba anapokutumia wewe kijana, jambo ambalo atakuwa amefanya, atakuwa ameharibu kizazi. So wakati shetani anatumia kijana, yeye hatumii kwa sababu yeye ni kijana. Anajua ya kwamba huyu tukikaa na yeye tukimuacha miaka 20 ijayo, atakuwa na watoto, atakuwa na nyumba, atakuwa na mume na mke, atakuwa na kazi na biashara, atakuwa na destiny. Na ile destiny si kwa sababu yake yeye peke yake, ni kwa sababu ya watu wengine.
Amen.
So na ndio maana shetani anajua hiyo, na ndio maana Yesu akatengeneza provision. Mungu akatengeneza provision kwa Biblia. Unaposoma before tusome Yeremia, unaposoma Mathayo 11:12 ama 12:11, Biblia inasema ufalme wa Mungu huwa unatekwa kwa nguvu.
The kingdom of God suffers violence, na ni wenye nguvu ndio watauteka. So ile destiny yangu, anasema tangu siku ya Yohana Mbatizaji, ni Mathayo 11:12. Tangu siku ya Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni unatekwa kwa nguvu, na ni wenye nguvu ndio watauteka. So Mungu anajua ya kwamba kuna provision ameweka, kuna nyumba nzuri ameweka, kuna biashara nzuri ameweka, kuna kazi nzuri ameweka, kuna mume mzuri ameweka, kuna mke mzuri ameweka, kuna huduma nzuri ameweka, kuna biashara na maisha mazuri ameweka ndani ya maisha yako. Kwa sababu gani ameweka hayo? Ameweka hayo kwa sababu yeye mwenyewe ako na mpango mzuri na kila mmoja. So ndio tuweze kuingia kwa ile hatima ama ile destiny yako. Mungu huwa si ati anakuchukua anakuingiza, ni mpaka upiganie hiyo hatima yako. So hapa Yesu akawaambia wanafunzi wake, tokea wakati wa Yohana Mbatizaji tangu hata sasa ufalme wa mbinguni unatekwa kwa nguvu, na ni wenye nguvu ndio watauteka. So Mungu amepeana maisha mazuri, amepeana watoto. Uko na watoto ambao hauwaoni saa hii, uko na mke, uko na mume, uko na biashara nzuri na nyumba nzuri, uko na shamba, uko na plot, uko na kesho yako iko, lakini hauwezi jichukua. Mungu hakuchukui akakuingiza, ni mpaka uipiganie. Na ndio maana Biblia inasema the violence, wenye nguvu ndio watauteka. So wacha tuone huyu Yeremia, hii kitabu cha Yeremia vile kinaongea. Yeremia iko baada ya Isaya. Biblia inasema,
Chapter number.
Thank you Bishop. Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, kabla hujatoka katika tumboni nalikutakasa, nimekuweka juu kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akanambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe, nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akanambia, tazama, nimeitia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya mafalme, ili kung'oa na kubomoa, kuharibu, kuangamiza, kujenga na kupanda. So huyu ni kijana mdogo ambaye anaitwa Yeremia. Yeremia alizaliwa, na wakati alipokuwa mdogo ndiyo Mungu anamuita, anamtokea na anamwambia nimekuita. So Yeremia aliposikia haya maneno ya kwamba tangu kuwekwa kwa tumbo la mamako mimi nilikujua na nilikutambua na nikakutakasa. Yeremia anasema ulinijua, ulinitakasa, nilikuwa wapi? So anakuwa na maswali mingi, lakini kufupisha haya mambo ni kwamba Mungu alikuwa anamjua. Mungu anakujua wewe na ananijua mimi. Before uzaliwe, before mamako na babako waanze kushikana wafanye harusi ama waoane, Mungu alikuwa anajua ya kwamba kuna mtu anaitwa Katana na Njoroge atakuwa kijana siku moja, na kesho yako, your destiny imetengenezwa na Bwana Mungu. Jambo ambalo huwa anafanya wakati anaumba, anapokuumba huwa anaumba na partner wako. Anapokuumba kama msichana, anatengeneza mume ambaye atakuoa.
Anapokuumba kijana, anatengeneza mke ambaye atakuoa. So kila mtu ako na destiny yake, na kama ingekuwa saa ile Mungu ametuumba ananichukua ananiingiza pale, ingekuwa ni rahisi, tungekuwa tunakaa tunatulia. So hapa Yesu anasema the kingdom of God suffers violence, na ni wenye nguvu ndio watauteka. Kama kuna mtu ambaye atakuoa, ni mpaka ufanye kazi, uwe kiroho na uanze kumfuata Bwana ambaye yeye anajua future yako, na wakati unampata Bwana pale ndipo utakuwa unaonekana kwa huduma, unaonekana kanisani, unaonekana kwa mikutano ya vijana, unaonekana ukisaidia mchungaji wako, unaonekana ukifanya huduma. Wakati unafanya huduma, haufanyi huduma ili uwe utaonekana. Unafanya huduma kwa sababu unampenda Mungu, na Mungu anapokuwa mbinguni, jambo ambalo anajua, anajua ya kwamba wewe uko na destiny. You are a woman and a man of destiny. Na kama uko na destiny, ndani yako kuna watoto, ndani yako kuna ile kazi, ndani yako kuna ile biashara. So kama Mungu amekujua, jambo ambalo tunatakikana tufanye ni kujiposition, tuwe tayari kupokea zile baraka, tutulie katika Bwana. Tunapotulia katika Bwana, jambo ambalo Mungu atakuwa anaona ya kwamba tumefika mahali tukaanza kumtegemea, tukaanza kumtarajia, tukaanza kumngoja, tukaanza kutulia mbele zake. Na kama tunatulia mbele zake, kitu ambacho atafanya ni connection, atafanya ni connection, atafanya tu kitu ambacho unataka wewe ndio uingie kwa destiny yako. Ni watu unataka Mungu, na kama unataka Mungu, huyu Mungu ndiye unatakikana umtafute. So mtu ambaye anakuwa violence si ati kupigana ngumi, anakuwa violence katika hali ya kumtumikia Mungu. Na the more unamtumikia Mungu na unaserve kanisani, jambo ambalo litafanyika, Mungu anajua ya kwamba unahitaji chakula, Mungu anajua ya kwamba unahitaji nyumba, Mungu ambayo anajua ya kwamba unahitaji vyote. Ndio maana Yesu akasema, na utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haya mengine yote mutazidishiwa. So mawazo ambayo uko nayo, mahitaji ambayo yuko nayo, si ati Bwana hayajui. Bwana anayajua, maana yeye ndiye anajua kuumba. So anamwambia Yeremia, nilikujua, na hata sasa anakujua, anajua mawazo yako. So jambo ambalo anataka mtu ambaye atajiposition. Mtu ambaye anajiposition kwa baraka za Mungu huwa anafanyaje? Anajifanya ama anajitengeneza awe chombo cha kutumika na Bwana, awe a vessel of a good character.
Amen.
Nataka usome hii Timotheo
Timothy, second verse.
second, vessel of a noble character. Ndio wandugu tuweze nimesema Timotheo 2:20, kama kuna mtu anaweza akasoma asome kwa haraka, juu tunataka tutoke hapo. Ndio ujiposition.
Basi katika nyumba kubwa, nasoma ya Kiswahili eh?
Yeah.
Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo. Vingine vina heshima, vingine havina. Namba 2. Basi ikiwa mtu atajitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema.
So anasema ya kwamba katika nyumba huwa kuna vyombo tofauti tofauti. Kuna vyombo vya miti, vya dhahabu, vya glasi na vya jiwe. So anasema ya kwamba kama mtu atajisafisha. So For us to position ourselves, ndio tuweze kupokea ile destiny yetu. Bwana akuchukue akuingize kwa mlango wa kazi nzuri, akuchukue akuingize kwa ndoa yako nzuri, akuchukue aone, uone unaanza kuinvest, uwe umekuwa ni investor, mwanabiashara mzuri, mtu ambaye anafanya kazi vizuri, mtu ambaye ni mwinjilisti, ni mhubiri vizuri. Jambo ambalo unatakikana ufanye ni kujitakasa. So anasema mtu kama atajitakasa atakuwa chombo kizuri ambacho kitaweza kutumiwa na Bwana. So wakati Mungu anaona ya kwamba umejitakasa, mtu ambaye amejitakasa ni mtu ambaye huwa anajiona hayuko kamili. So kila wakati anaenda anamwambia Bwana, nitakase, nitakase, nitakase. So wakati anapojiosha na damu, mnajua ya kwamba kuna damu ya Yesu huwa tunaitumia kujiosha na kujitakasa. Wakati unapofanya hivyo in prayer, in fasting, jambo ambalo linafanyika wakati unapo confess damu ya Yesu huwa unatakasika. So hata kama ulikuwa mtenda dhambi, ulikuwa unafanya nini, unakuwa mweupe na Mungu pale ndipo anaanza na wewe. So anapoanza na wewe, jambo ambalo atakuwa anafanya, anataka kukutoa kama ulikuwa ni chombo kibaya, akusafishe uwe ni chombo ambacho kitatumiwa na Bwana. Jambo la kwanza ndio akutumie, huwa anaangalia your weakness, anadili na weakness zako. Kama ni tamaa mbaya, unapata anachukua Roho Mtakatifu anamuingiza ndani yako, na akimuingiza ndani yako unakuwa na hofu ya Mungu, na ukiwa na hofu ya Mungu, pale ndipo utakapokuwa umeona dhambi. Dhambi inaweza kuwa ni hasira, dhambi inaweza kuwa ni masengenyo na dhambi ya vijana. Daudi anasema kuna mahali Daudi anasema unisamehe dhambi ya ujanani. So dhambi ya ujana, najua kuna zile dhambi masengenyo na nini na nini, hizo kwa in a layman language tunaweza sema ni dhambi ndogo, lakini kwa kijana kuna dhambi ambayo huwa inasimama na ikisimama kwako, jambo ambalo linafanya inaharibu destiny yako, na hii dhambi inaitwa dhambi ya uasherati. Sana sana ukienda kwa vijana wengi huwa wanataka uwatajie hiyo. So nataka niwatajie hiyo, na ni kwa nini unapoenda kwa makanisa hii dhambi huwa inakashifiwa. Unapata watu wengi, mtu anapotukana hawezi fukuzwa kanisa. Mtu anapofanya dhambi nyingine hawezi fukuzwa kanisa, lakini mtu ambaye anafumaniwa amefanya uasherati kanisani anafanyaje? Anafukuzwa kanisani. Ni kwa nini anafukuzwa kanisani? Dhambi ya uasherati, jambo la kwanza huwa ni kitu ambacho huwa ina drain the anointing, inakupunguza. Ni kwa nini? Ni kwa nini ina drain the anointing? Dhambi ya uasherati before ufanye huwa ni kitu ambacho kinakuja kwa mawazo na kinakuja kwa akili, unaanza kuifikiria, huwa inachanganya. Uko na tamaa, tamaa ya macho, tamaa pengine ya kuangalia, na mwili unawaka. Wakati mwili unawaka, unaona sasa hauwezi jicontrol. Na kwa mtu ambaye si mtu wa maombi, kati ameona hiyo, ile kitu inaingia. So inapoingia, unapata roho inajaribu kushindana na hiyo tamaa ya mwili, na mwili inajaribu kushindana na hiyo roho. Jambo ambalo linafanyika kwa Mkristo ama kijana ambaye haombi, jambo ambalo huwa linafanyika, kiroho chake huwa kinashuka chini, na his member, viungo vyake vinakuwa moto. Vinapokuwa moto, unapata anakuwa ni tamaa. Na mtu ambaye yuko na roho hiyo, wakati anapoangalia, unaweza ukamwangalia vile anabadilisha macho ukajua huyu dada ni mjanja, huyu ndugu ni mjanja. Na mtu kama huyo, jambo ambalo linafanyika ni ya kwamba wakati umeona yule dada umemtamani, umeona yule ndugu umemtamani, na umejaribu kujificha ficha, umeenda umefanya, before ufanye ile kitendo, huwa ni process, unaona unaenda unafanya. So kitu ambacho huwa inafanya, Biblia inasema, kwani hamjui ya kuwa nyinyi ni hekalu la Mungu? Mili yetu ni the body of Christ, ni mili ama ni hekalu la Roho Mtakatifu. So wakati nimeenda nikidana na nimejificha ficha, baada ya kujificha nimeenda nimefanya uzinifu na uasherati na yule dada, kitu ambacho kimefanya before ufanye, roho huwa inakuja inakuongelesha, dada usifanye, ndugu kataa, kataa, kataa. Na kwa sababu wewe si muombaji, kitu ambacho kinafanyika unapata, unajiona luzi, unaingia. Ukiingia, jambo ambalo linafanyika, unachafua huo mwili. Unapochafua huo mwili, roho nayo inachafuka. Na kitu ambacho kinafanyika ni kwamba Mungu ni mtakatifu, hawezi kaa mahali ambapo amekuongelesha polepole na ukakataa, ukamkataa, ukamkataa na ukaamua kwenda kufanya yale ambayo umeenda ukafanya. So unapata mtu yule wakati amefanya ile, hata kama alikuwa na anointing, ile anointing inashuka chini. Hivyo ndivyo shetani huwa anafanya. Anajua ya kwamba vijana vile wako na nguvu, anapowafata na hii dhambi au vijana anaweza akadestroy their future. Na ndio maana watu wengi kesho yetu imeharibika. Tumeenda ukaona uko na msichana unamfanya rafiki rafiki na ukaamua kukeep in. Wakati ulipo keep in, jambo ambalo lilifanyika, ukaamua kulala na yeye, na ulipolala na yeye ukaona imeendelea, tumeendelea, wacha tuoane. Na baada ya kuoana, unapata baada ya miaka 2 umefanya, you made the wrong mistake. Maana haikuwa hivyo. Mungu ile kitu alikuwa anataka ukae utulie, na baada ya kutulia ifike mahali uwe unaweza ukashinda na watu wakaja wakakupigia makofi hapa ukiwa umeshinda na umefaulu katika jina la Yesu. So tukiwa tuko vijana, Mungu ile kitu anataka tuwe na ushuhuda, tulinde ushuhuda, ukae bila kufanya sex mpaka pale ambapo pasta atakuja akuunganishe, na wakati huo ndio atakuwa amekupatia go ahead. So Biblia inasema ya kwamba nimewaandikia nyinyi vijana maana mna nguvu. Nimewaandikia nyinyi vijana maana mumemshinda yule mwovu. Nimewaandikia nyinyi vijana maana mna nguvu, neno la Mungu linakaa ndani yenu na mmemshinda yule mwovu. Unaposoma kitabu cha 1 John 2:12 ushuke pale chini utapata tumemshinda shetani kwa maana tuko na nguvu, na namba 2 tuko na neno la Mungu. So kama sisi tuko na nguvu na tuko na neno la Mungu, jambo ambalo Mungu anataka aone ya kwamba tunashinda maisha ya ujana. Ifike mahali hii timu yote ikuje tuseme tunafanya harusi hapa, na tukifanya hizo harusi, jambo ambalo litakuwa baada ya miaka 3, miaka 4, tutaona watoto wakitoka, tutaona vijana ambao walikuwa vijana baada ya miaka 3 wameanza kununua maplot, wamejenga, wameanza kufanikiwa na kuwa watu ambao ni wa kutegemewa katika jina la Yesu. Shetani ile kitu anafanya, anataka kuharibu kesho yako, kuharibu wale watoto, kuharibu ile destiny yako. So Mungu ile kitu anataka tukajitakase, anataka tukawe waombaji, anataka tukajiweke holy before God. Na tunapojiweka holy before God, neno la Mungu likakae ndani yetu, na neno la Mungu likikaa ndani yetu, jambo ambalo litafanyika, huyu mwovu anapokuja tukaweze kushinda. Hakuna mtu amekatazwa kuoa, lakini wait for your time. So nataka, kwa sababu niko na 1 hour, nataka nikuonyeshe hivi. Hii dhambi ya uasherati huwa haibembelezwi, huwa mtu anafanya kukimbia.
Amen.
Juu ni mwili. Nataka usome hii Wagalatia, the spirit is fighting the flesh. So kitu chochote, wakati mwili inapigana na roho na roho inapigana na mwili, the moment ukijifanya wewe ni msomi sana, wewe uko kiroho sana, kitu ambacho kinafanyika unagongwa chini, unaanguka. So hii Wagalatia 5 kuna mstari nataka pale, alafu tutasema Soma Wakorintho ndio nikupeleke. Nimesema Galatians 5 toka hapo 16 17.
Galatians 5 verse Anasema verse 16 anasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili,
17.
kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho.
Tulia hapo. Mwili kawaida huwa unatamani ukishindana na roho, na hizi vitu zimekuwa zikishindana tangu mwanzo, na shetani anajua hiyo. So ili aingie kwa roho, akitaka kumaliza anaingia kwa roho yako, anaingia kwa mwili ndio aweze kukushika kule kwa roho. So Mungu ile kitu anataka tukawe macho. Make sure mwili wako hautatawalwa na shetani. Na ndio maana kijana ambaye atashinda ni yule ambaye anaomba. Dawa ya uzinifu na washerati ni kuomba. The moment utakuwa unaomba, unaomba, unachaji roho yako, na ukichaji roho yako unapata ile pressure ya mwili, ile tamaa inakuja. Jamaa atakuja atakugusa hivi na utamwambia dada ni nini, ndugu ni nini, kwani maana umechaji roho. Lakini unapata mtu ambaye ako kimwili, ako so fleshly, anapoguswa hivi unapata hisia zote zinainuka. Na so dhambi ya uasherati, kichwa baada ya kuwa umeomba, wakati unapoona ni kama ambaye inakufuata, haukai pale, unafanyaje? Unakimbia. So hii Wakorintho, nataka usome Wakorintho 6:18, inasema ikimbieni zinaa. Zinaa huwa inakimbiwa. So wakati unapoona dada na ndugu ni kama ambaye anakuja vibaya, ni kama ambaye anakuja na hizo dalili, kitu ambacho unafanya unakimbia yule dada, unakimbia yule ndugu. Wacha kujifanya kiroho ukajiingiza kwa nyumba na dada ukasema ya kwamba wajua sio tumeokoka, tunaangalia TV. Mwili ni mwili, na mwili wakati unapotaka haki yake, saa zingine akili huwa inapotea, na ndio maana huwa tunaambiwa you flee from fornication, unakimbia zinaa. Na unapokimbia zinaa, kitu ambacho kitafanyika ni ya kwamba utakuwa unashinda, na ukishinda roho yako itakuwa inainuka, na ikiinuka hautakuwa ni mtu ambaye destiny yako itaharibika. So nataka tuende hapa, mtu ambaye atashinda,
Corinthians second or first?
nimekwambia ni Corinthians, 1 Corinthians 6:18. 6:18.
6:18.
Nataka niende haraka kwa sababu ya hii time mmenipatia. Kuna mahali hapa nataka nitulie.
Sema, ikimbieni zinaa, kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe.
Amen. So tunaambiwa zinaa tuikimbie. Dhambi ya zinaa unaitenda kwa mwili wako, na hiyo mwili wako si nimesema ndio ni hekalu la Mungu. Wakati unajisi ule mwili, then unafanya roho wa Mungu ana vanish, na akivanish unakuwa na empty level. Kitu ambacho kinafanyika, kuna vitu tulikuwa tunaambiwa ni system. Hakuna vile unaweza kuwa an open system ambayo iko wazi. Jambo ambalo linafanyika wakati roho wa Mungu ametoka ndani yako, shetani anaingia na unapata sasa, unaanza kuwa mchafu, mchafu, mchafu. Na ndio maana leo makanisani kuna vijana unapata anaenda kwa kijana huyu, anadunga kijana huyu, anadunga kijana huyu. So ni mtu wa kudunga dunga na ni mtu wa kupeana peana. Hiyo inakuharibia heshima na inaharibu hata wokovu. Wokovu wetu unakuwa ni kama ambaye hauwezi heshimika. Wewe unaweza ona ni ya kwamba ni wakati wangu. Kitu ambacho kinafanyika, shetani anaharibu destiny yako. Jambo ambalo litafanyika, mtu ambaye utakuja utaoa, utapata kasiri. Nataka nyinyi, najua nyote hapa ni vijana. Watu wengi ni kwa nini wameoa na ukienda kwa manyumba zao kuna shida? Ni kwa sababu wakati walipokuwa vijana kama hivi hawakukaa na wakatulia, wakasikiza Mungu, wakachukua haya mambo ambayo Yalikuwa yanaitwa zinaa. Wakajua hii ni zinaa, mimi nitajiweka safi. Na baada ya kujiweka safi, kitu ambacho kinafanyika, akaamua kutembea maisha matakatifu. Kwa ndugu, kama hatutatembea maisha matakatifu, mwili itatubeba, na kama mwili itatubeba, Mungu ile kitu atafanya, ataachana na sisi, na akiachana na sisi, kesho yetu itaharibika. So nataka nikuje hapa, baada ya kuwa wewe ni kijana na umejilinda vizuri, nafasi zitakuja za wewe kufanya uzinifu na uasherati, maana uko na viungo na uko na mwili, lakini zikikuja uwe kama mtu anaitwa Yusufu. Sitaenda pale because of time. Yusufu alipopata opportunity ya bibi ya Potifa, mama ambaye yuko na pesa, akakimbia, akasema nimfanyeje uovu huu nimkosee Mungu wangu? So wewe wakati nafasi itakapokuja, fikiria Mungu, fikiria Mungu. Na wakati unapofikiria Mungu, Mungu anajua ya kwamba wewe si unatakikana kuolewa. Jambo ambalo litafanyika, yule mume wako wa kukuoa na yule bibi yako wa kumuoa, wakati utajilinda, ukumbuke na yeye anajilinda. Naweza kuwa humuoni, lakini Mungu yuko na wewe. Mungu ile kitu anataka ushinde maisha ya ujanani, ufike mahali huo unaweza ukaingia katika ndoa. Sema marriage. So nataka niongee kwa kifupi juu ni kama ambaye niko na dakika ngapi? Saa 10, 19. Kuna kitu inaitwa marriage. Na hapa ndipo mnapenda. Juu kijana yoyote ambaye ni kijana, hata najua umekuja, wengine mnasema kwamba naweza nikaenda pata mchumba, naweza nikapata. Na hapa ndipo watu huwa wanapatikana. Sema amen. Na si vibaya, si vibaya kukuja kwa meeting kama hii upate ndugu aseme ya kwamba nataka kukuoa, nataka unioe. Ni vizuri sana. Na kama kuna mtu ambaye anataka kuoa, tafuta mtu ambaye ako kanisani. Si umeona wanaimba? Wale ambao wanaimba pale pale ndio una pinpoint mtu ambaye ako on the job, anafanya kazi.
Amen.
Shida mchungaji ambao tuko nayo vijana, ukienda Makadara na Coast General, CS zimekuwa nyingi. CS ni nini? CS ni nini? CS ni ile kukatwa juu imeshindikana, kuzaa imeshindikana, inabidi akatwe. Shida zimekuwa nyingi katika ndoa, maana jamaa hakujilinda, alienda pale akaona suti nzuri kama yangu, akaona rinda nzuri kama yangu, akaingia. Jambo ambalo unafanya, unatafuta mtu ambaye ameokoka. So ndoa huwa imetengenezwa na Mungu.
Amen.
Yule Jeremiah anaambiwa nilikujua tangu mwanzo, na Mungu alikujua, anajua ya kwamba kuna mwanaume mzuri anakuona na mwanamke mzuri anakungoja.
Amen.
Na kama utakuwa unatumika kanisani, wacha nikuhakikishie, hautapata mtu feki anayetumika kanisani, anayeomba kanisani, anayefanya huduma,
Hallelujah.
Oh.
utapata. Mungu atakutengenezea kwa huduma.
Oh yes.
Ndio Mungu alitengeza akamwambia nalikujua tangu mwanzo. So wewe nawe amekujua na ametengeneza, lakini haumjui, haumjui. Inaweza kuwa yuko kama yuko hapa ama akawa yuko Marekani, Malindi, unaelewa? Connection ni ya Mungu, ni ya Mungu. So jambo ambalo linafanyika, Adamu alifanywa. Adamu, unaposoma Genesis 21 21 na 24, Adamu aliingizwa kwa usingizi na alipoamuka akapata kuna mtu amewekwa hapa. Sisi vijana, sema vijana, sisi vijana Bwana ametubariki na macho.
Vijana.
Kuna macho physically na macho ya kiroho. So haya macho ya kiroho ndio yanaonekana yawe ni muhimu kwako. Tunaambiwa ya kwamba Adamu alilazwa usingizi. So wewe nawe, jambo ambalo utakuwa umefanya baada ya kuwa umeshinda ujanani, na mtu ambaye ameshinda ujanani, ukiona leo kwangu ukikuja kama unataka kuoa na hutumiki kanisani, na kupiga X. Juu hata ukioa hautakuja kanisani, mtahama hiyo kanisa. So ni mpaka wewe unatumika vizuri na tukupime.
Tuone ya kwamba uko kwa hiyo mizani. So mtu ambaye anaomba, anajua kufunga, anajua kutumika, anajua kuserve to his or her capacity, jambo ambalo anafanya huwa kuna kulazwa.
Yeah.
Unaweza lazwa ukaona kwa usingizi, kwa ndoto. Yusufu alifanya kuota ndoto ya kwamba atakuwa Farao. Jua na mwezi na nyota zinamuinamia. So akawa ameona ile ndoto ya kuwa Farao. Na it took a process. Anaingizwa kwa shimo, anaenda anaingizwa kwa nyumba ya gerezani, anajaribiwa na mtu anaitwa mke bibi ya Potifa. Na hiyo yote Yusufu aliendua, maana alikuwa ni mtu wa haki. So mtu ambaye atashinda katika ndoa ni mtu ambaye atakuwa faithful. Wacha kuwa kijana wa kujifanya wewe ni smart, unajua kudunga.
Amen.
Wengine wanasema kwamba mimi najua kutongoza, unajua kutongoza. Hakuna ngo, utatongoza, utadanganya wasichana wa watu. Baada ya kuwa umewadanganya, wajua ni nini? Wewe unaona wakati tulipokuwa dogo, mchungaji, tulikuwa tuko na ile pingu tunakuvalishwa hapa.
Ni kweli.
Na ukitembea umeenda kwa matanga, jambo ambalo linafanyika, kila msichana ukimuita anasimama. So wewe nawe kunaweza kuwa kuna ile pengo, lakini shetani amekuingia. Akikuingia ukienda ukimwangalia hivi unapata amegive. Ukimwangalia hivi, wengine hata ni wanawake, akikuangalia mwanaume hivi na wewe una give, unaona ni mrembo na si mrembo kitu, ni pepo ambao unamuona pale.
You are right.
So kitu ambacho kinafanyika, unapata unaingia pale. Ukiingia pale, saa ile mmeoana, mtakuwa ni ngumi, vita. Mmeoana mkisema ni love, na baada ya kuingia pale unapata yule mwanamume, the moment ukiingia hakuna kushughulikia. Akikuona mwanzo anaona ni ghost. Ukifika pale yule mwanamke mwanzo ile roho ambayo ilikuwa nayo alikuwa nayo mpaka wewe ukaingia pale, jambo ambalo linafanyika, ile roho imejiumba, anakuwa na mtu anaitwa spiritual husband. Hakutaki, akikuona amekasirika na ulivifanya mwenyewe, maana mtu ambaye atalazwa usingizi, aone Kanze amekuja, aone Kahunga amekuja, aone Masi, aone Mary amekuja.
Amen.
Na anaweza akakuja, nimesema uko na macho ya kiroho na macho ya kimwili. Anaweza akakuja kiroho na akakuja akawa anafanya huduma, na ukiongea ukapata ile milango imelenga kwako. So mtu ambaye ameokoka haoi nje ya kanisa, anaoa ndani ya kanisa.
Oh, hallelujah. Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa ndugu, hii tabia ya kuwa vijana wa kiume mnatafuta wasichana nje iache. Kwani hao wasichana wetu wako na nini? Nauliza David, hao wasichana wetu wako na nini?
Hawatulii.
Wanaimba, wanaabudu na wamejawa na roho. Lakini wewe ambaye na wewe unasema umejawa na roho, naenda natafuta mtu wa Katoliki, naenda natafuta mtu wa SDA. Hawa ambao wamejawa na roho wanafanya kazi gani? Wanataka waolewe na nani?
Oh, hallelujah. Jesus.
So hapa Biblia inasema don't be yoked with non-believers. Dhambi kubwa ni ya wewe kuoa a non-believer. Sema non-believer.
Nine believer.
Mtu asiyeamini
Amen.
mpaka uende uowe mtu wa Katoliki, kisa na maana ni accountant. Wajaimba wewe. Kisa na maana ni engineer wa Coca-Cola, wajaimba wewe. Kisa na maana. Sema amen.
Hallelujah. Bwana tusaidie.
Mchungaji, nimesema Wakorintho wa pili 6:14 na 18, 14 na 18.
Wakorintho, yeah. Wakorintho, 2 Corinthians chapter number 6 from verse
Verse 14.
14. Musifungwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa.
Na tulia hapo. Musifungwe nira, musifungwe pingu. Kaa mchungaji. Musifungwe pingu na wasioamini. Sisi tumeamini, ama kuna mtu hajaokoka niambie bishop amuombee. Kama sote tumeokoka na wewe ni kijana, jambo ambalo Mungu anataka uolewe na mtu ambaye ameokoka.
Amen.
Kama wewe ni mwanaume, oa mtu ambaye ameokoka, hata hakusoma, lakini kama yuko na upako, ule upako Unafanya unaweza ukavunja kuta za Yeriko.
Oh,
Ule upako hakuna maadui wanaweza wakasimama ahead of that anointing na zikashindwa.
Kweli. Oh, you are right.
Magonjwa hayawezi simama kwa hiyo upako. So dawa ni upako. Ndio maana akasema enendeni kwa roho. So yule dada ambao unamuoa anatakikana au yuko roho, unampima kwa hiyo mizani. Na ndio maana mtu akikuja anataka kuoa, unamuuliza dada, umeokoka? Pasta wako ni nani? Unafanya kazi gani kanisani? Unafanya nini? Unaomba vipi? Ukiomba unaomba masaa mangapi? Ndio tujue kiroho chako. So anasema ya kwamba don't be your shida ambayo tuko nayo.
Mtumishi waitwa Reverend Kahindi. Oh, nimeona ameuta amemwambia amemwona Facebook.
Najua wengine wamezitwa na mimi.
Amesema Reverend Kahindi. Oh.
Juu hivyo ndivyo ilivyo. Shida ambayo uko nayo ukisema unaoa, unaenda tafuta mtu wa dini. Kanisa la dini. Hii ni kanisa ya kiroho.
Yes.
Unaelewa? This is a spiritual church.
Yes.
Unaelewa? Wanaamini Yesu. Na kama utakuja hapa CWC kuje hapa na tafute mvulana hapa waoane. Very good.
Amina.
Kama Jehovah Shalom itaenda CWC ama kanisa lolote la kiroho itafute msichana waoe. Ni vizuri, Mungu anataka hivyo. Maana ikifika wakati wanaenda kesha, mtaenda nyote.
Ni kweli.
Lakini mtu wa Katoliki pasta wako atakwambia muende kesha, anakwambia mimi kwetu sikuzoea hiyo. Wewe unaenda kesha, yeye anabaki kulala. Akibaki kulala anachatisha watu wengine wale. So
Hallelujah.
nataka unisomee Yoshua 23:12. Ni kwa nini Mungu anataka Joshua, kitabu cha Yoshua,
Chapter number Joshua chapter number
Yoshua 23
23 20.
mlango wa 12. Wewe msomaji wa Biblia, anza mstari wa 6, lakini mchungaji nataka unisomee 12. Ama anza mstari wa 6. Soma mstari wa 6 na wa 7, uruke usome mstari wa 12 na 13.
Basi iweni mashujaa sana kuyashika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ya Musa na kuyatenda, musiyaache kwa kugeukia upande wa kuume wala upande wa kushoto.
7, soma 7.
Musiingie katikati ya mataifa haya, yaani haya yaliyobaki kati yenu, wala msitaje majina ya miungu yao, wala kuwaapisha watu kwa majina yao.
12, 12.
12. Lakini mukirudi nyuma kwa njia yoyote na kushikamana na mabaki ya mataifa, yaani mataifa haya yaliyobaki kati yenu, na kuoana nao na kuingia kwao na kuingia kwenu,
13.
jueni hakika ya kwamba Bwana Mungu wenu hatawafukuza tena mataifa haya mbele ya macho yenu, bali watakuwa mtego kwenu na tanzi na mjeledi mkubwa,
Anasema mtego, tanzi, mjeledi na miba.
na mjeledi kabisa.
Asante.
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 Thank you.
So Yoshua ndiye anawaambia Waisraeli. Waisraeli wakati walipokuwa wametoka Misri wanaenda Kanani. Kule Kanani kulikuwa na wale wa Kanani. Na wale wa Kanani walikuwa ni watu wa dunia. So Mungu anamwambia Yoshua, waambie hawa watu ya kwamba wakienda wasiingiane na hawa watu wa dunia. Maana watakapoingiana wa intermarry, watakapooana, jambo ambalo litafanyika, hawa watu watakuwa miba kwao. Kweli miba, unaona ile kudungwa, shai kukaa kitanda ambacho kina miba ama godoro ambayo iko na miba inakudunga. Leo hii unapoingia, enda kwa wale watu ambao wamegraduate wako kwa ndoa, unapata kila wakati ni shida, mara amehama Piga simu nyumbani, huyu ananisumbua, ananisumbua juu bwana amekuwa mwiba, bibi amekuwa mwiba. Wakati hata unapotafuta pesa wameweka pale, ile pesa haiwezi kuwa, shida zimekuwa ni nyingi, maana yeye alioa a non-believer. Yule mke unapomuuliza ama bwana unapomuuliza, hawa wadugu mlioona wapi? Anasema huyu nilimpata kanisa nyingine pale, hiyo kanisa si ya kiroho. Yule dada mwingine ama ndugu mwingine alienda akachukua mtu ambaye hajaokoka, akamwambia wewe nitakuoa, so twende kanisani. Huyu mtu amekuja kanisani hajaokoka, hajui imani, amekuja kwa sababu Njoroge anataka kumuoa. So baada ya kuolewa hana hajaokoka. Juu hapo ameokoka, alikuwa amekuja kwa sababu ya Njoroge, na kama Njoroge amemweka ndani. So hapa tunaambiwa ya kwamba the moment unaoa a non-believer, yule non-believer anakuwa mwiba
Kweli.
Utasumbuka. Utaona wenzako pale waliwekewa mikono na wazazi, waliwekewa mikono na wachungaji, jambo ambalo wanafanya wakienda, hata kama wako na 100, wakianzisha kitu kinafanyika, lakini mkianzisha nyinyi kina explode, kinaharibika. Maana umeoa, kwetu tunaita kitsapi. Ameoa mke wa kitsapi juu pesa haikai kwa nyumba. Ameoa mume wa kitsapi maana pesa haikai kwa nyumba. Yeye mwenyewe alioa non believer. Nani believer hajui ya kwamba kuna mambo ya kutoa fungu la kumi? Hajui. So unapokuja umemweka kwa nyumba, unamwambia kwamba nimepata mshahara, unaonekana tutoe 10%. Anakwambia this is a waste. Na atakulazimisha usitoe. Na kama hautatoa, kitu ambacho kitafanyika,
This is a waste.
Yule muuaji, wale mbweha wadogo, madirisha ya mbinguni hayatafunguka. Unaona mmeanza ndoa, mwenzako anaoa leo na unaona wanaenda, wanakuwa na watoto, wanakuwa na familia nzuri. Wewe hata ukizaa unazaa kolofu, unapata watoto wanakufa, wanaharibika, kila kitu, maana ulianza pale, haukufuata ile chanzo. So tanzi ni mtu ambaye anakushika koo. Ndoa inakuwa ni tanzi, ulikimbilia na ukafanya vile ambavyo sivyo. Jambo lingine nasema mjeledi. Mjeledi ni kama hiyo mwiba. Anasema na macho yenu, kuna mahali ambapo anasema macho. They will become snares and trap for you in your back and thorns in your eyes. Miba itakuwa inachokora macho yako. Macho si ndio kazi yake ni kuona. So familia ambayo inaenda mbele wanakaa, wanakuwa na maono. Hii mwaka nataka tuanzishe kibanda. Hii mwaka nataka tuanzishe biashara hii. Lakini nyinyi kwa sababu wewe mwenyewe ulifanya makosa, ukaoa mtu ambaye hajaokoka, ukaolewa na mwanaume ambaye hajaokoka, si wa kanisa, si wa kanisa la kiroho. Kitu ambacho kinafanyika, yale maono yanaingia. Sio yule mwanaume akianza kukuja usiku amelewa, unaanza kusema ameshikwa na pepo. Hakuna pepo, wewe ndio ulikuwa na pepo ukakubali kuingia pale mahali. So hapa Mungu anataka kama ikifika wakati wako wa kuoa, enda kwa kanisa ambalo limeokoka. Na wewe dada, ukiona mwanaume amekuja, hata kama mfuko uko sawa, mwangalie mwanzo. Ndio maana wadada wengi ukienda wanakwambia mwanzo, give me time I pray. Anaenda anamuuliza pasta wake, yule pasta ana connect, ajue yule kijana ni wa wapi before aseme yes, yule kijana ni wa CWC. Simu inalia mpaka huko, huyo kijana anatumika, ameokoka. Anaambiwa pana, huyo kijana mwanzo kazi yake ni kushika na kuacha, kushika na kuacha, kushika na kuacha. Yule dada amepewa intelligence. So kama Israeli wako intelligence, hata sisi tulikuwa tumeokoka, tuko na intelligence kutoka kwa madhabahu.
Amen.
Na ndio maana inatakikana kama unaoa, husisha pasta wako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
So nataka nikuonyeshe quality ndio ukamatwe haraka. Mtu anaitwa Eliaza. Wakati Abrahamu anataka kijana wake Isaka aolewe, alimwambia servant ambaye anaitwa Eliaza, mimi nimezeeka na macho yangu hata hayaoni, naweza enda before kijana wangu aoe. Nataka kama unamwangalilia bibi huyu, usimwangalie kwa hawa Wakanani, enda kule kwetu. Wewe kwenu ni wapi? Kwenu ni wapi? Wengine wanasema kwetu ni Bamba.
Kwenu si Bamba, kwenu ni kanisani.
Hallelujah.
Kwenu ni kanisani.
Baba.
Kwetu si Mariakani, kwetu si Bamba. Yesu akawaambia watu, akawaambia wazazi wangu, ndugu zangu na marafiki zangu ni wale ambao wamekaa wanasikia neno langu. These are my family members. Bwana alikuwa hana wazazi. Hawa ndio watu wako. So kama unatafuta bibi, unatafuta mume, mke, ni hapa hapa kanisani. Wewe danganyika, juu shetani atakuja na vishawishi vingi, mawazo mingi, akwambie huyu ndugu yuko na pesa nini na nini, unaona? Mwanzo hata aliachwa na Bwana, huyu aliachwa na Bwana, wewe muoe, unaona? Ako na mtoto mmoja, ako na watoto wawili, unaona? Tumia intelligence. Ile intelligence, sisemi ya kwamba mtu akiwa na mtoto mmoja, watoto wawili haoleki, anaoleka. As long as ameokoka na amejirudi na akaamua mimi nakuishia Mungu na ngoja Bwana. Biblia inasema na mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. So wale wote ambao wameokoka wako kanisani wamekuwa viumbe vipya. Ongea na yeye. Baada ya kuongea na yeye, chimba. Ni kwa nini mchungaji tunatakikana tuchimbe? Wewe kijana unatakikana uchimbe juu huyu mtu unaoa akona kwao. Kule kwao kuna maroho. Kuna wengine unapata akioa yule bibi, msichana akiolewa hazai. Mvulana akioa hazai. Hata akizaa watoto wanakufa. Zile ndio ni maroho ambazo unatakikana unazispy, unaziangalia, unaziangalia before useme okay. Sema amen. So 21 Genesis 24 verse 1. Nitasoma mstari, some mstari wa 3.
24 verse 1.
Soma mstari wa 3. Hii story ni ndefu, nikisema tunaenda yule kijana wangu ile masaa yake yataisha.
Imeisha.
I want you to swear by the Lord, the God of heaven and earth, that you will not get a wife for my son from the daughters of the Canaanites, among whom I am living, but will go to my country and my own relative and get a wife for my son. Wewe pale ambapo unakaa, si unakaa na mataifa, unakaa ile nyumba, unapata wapangaji wengi pale, wengine hata waende kanisani. Wewe peke yake ndio umekuja leo ukaamua kwenda kanisani na kwenda kwa mafundisho ya vijana. So wale ni mataifa. Mungu ile kitu anasema ya kwamba wakati unaoa usipate yule msichana hata kama amejirembesha namna gani. Hawa hawa ambao unaona hawajajirembesha, hawa wako na Roho Mtakatifu, wapate.
Sa.
Nataka niregelee, kama uko na uhusiano na kijana ambaye hajaokoka, achana na yeye. Mshawaiona wasichana wamedungwa mimba wakati wa kuzaa wanakufa. Sisemi ya kwamba utakufa, lakini kuna kufa mara nyingi, ikawa kila kitu ukifanya kinaharibika, kinaharibika, si ni kukufa. So Biblia inasema apendaye mafundisho unapenda maarifa. Huo unafundishwa ndio ujue. Vile uliingia hapo ulikuwa haujui na ulikuwa comfortable ya kwamba niko na mchumba, niko na mchumba. Kama hajaokoka mwambie bye. So huyo Abrahamu anamwambia kijana wake, enda unitafutie, enda umtafutie msichana wangu, mvulana wangu, kijana wangu, msichana ambaye ameokoka. Na alipoenda kwa Laban, hivi ndio ilifanyika. Genesis 24:15. Genesis 24:15 inasema before he had finished praying, Rebecca came. So huyu jamaa Eliezer alienda akabeba ngamia, akabeba punda, akabeba ng'ombe, anaenda akitafuta msichana ambaye hajui. Wewe mbona ukisazile unatafuta msichana tayari uko naye na unasema unatafuta msichana. So unaomba nini? Tayari ume make up your mind ya kwamba ni kato. Yule anayeomba unaomba kama hauna relationship yoyote, na unaomba unamwambia Bwana, sasa nataka uanze kunifunulia, uanze kunifunulia. Juu hii ni ndoa, ni maisha, ni kufa, ni kuzikana. So huyo alipoenda, Biblia inasema alienda kwa kisima, akachukua kondoo wake na wanyama wake akaweka pale, na akamwambia Bwana, nataka yule msichana wa kwanza atakayekuja ajaze maji hapa na anyweshe hawa wanyama, huyo awe ndiye.
Alipofungua macho anaona Rebeka amebeba mitungi anakuja. So unaposoma pale unaona the character of Rebecca. For you to be found, mpaka uko energetic. Sema energetic. Nimesema kwamba vijana wako na nguvu, ni mpaka huo uko na nguvu, na si nguvu za kufanya sex, ni nguvu za kumtumikia Mungu. Unajua msichana alikuwa amebeba mtungi, amebeba mtungi. Wale wanafikiria ni nguvu za kukula Viagra ndio huo uko sawa, unapotea, unapotea. So huyu kijana, huyu msichana tunaambiwa alikuwa amebeba mtungi. So wewe mtungi wako ili kuonyesha unatumika ni ya kwamba unakuwa supportive na mchungaji. Nimesema unatoa sadaka fungu la 10 na hizo zote unafanya. Kanisani ni wewe unafagia, ni wewe unapanga, yaani umejitoa katika huduma. Unapatikana kwa mikutano ya mafundisho. Hiyo ndio nikuonyesha ya kwamba uko na nguvu. Leo vijana ni wavivu. Mchungaji ndiye anakuja anafagia, apange viti, yeye ndiye anaconnect vyombo, anafanya vitu vyote, na wewe ni kijana. How will you be found? Hawezi patikana. Jambo ambalo litakuwa kule kule msituni ndio kutapatikana, na utapatikana na nani bikini? Utagongwa, miba itakungoja, tanzi itakungoja na mambo yote yanakungoja. So Rebecca was an energetic girl.
Oh yes.
Swali ni je, are you strong? Wewe uko na nguvu, vile unafanya kanisani, unafanya kuotea wenzako, ukikuja umejificha kule juu, kisa na maana usiku kuna mambo mtafanya. Tunaambiwa ya kwamba she was a virgin. So ile siku ukaokoka, ama baada ya mafundisho haya, na useme Bwana, mimi leo nimeanza na wewe. Bwana ataanza na wewe, utakuwa umekuwa virgin. So baada ya mafundisho haya useme ya kwamba no to sex. No to, mbona hamsemi? Najua hiyo ndio mnapenda. Useme no to sex.
No to sex.
Utakuwa unapenda, si hata usalimie wale vijana, unawasalimia vizuri sana na mnaongea. Unaelewa? Wewe uone msichana ambaye hata ukimwongelesha yeye ajiangalia tu chini.
Ah, mbona mseji
Rebeka anamwangalia hivi, anamwangalia Eliaza na anamuongelesha, umekujaje huku, unatakaje? Anamueleza, anamwambia, je, kwako kwenu kuna nafasi? Na anamwambia kwetu kuna nafasi, mwanzo kuna nyasi nyingi, kuna kila kitu. Akamwambia kaa, akamuonyesha vile anaweza anafanya kazi. Anaenda anachota maji. Wewe msichana ndio upatikane. Wakati ule unasema unatumika kanisani, ndio unaweza kuanzisha biashara. Ndio yule ambaye anakutafuta akija kuona kwamba huyu anajua kutumika kwa madhabahu na pia kazi anajua. Je, pale ambapo unakaa ni pasafi? Nyumba ambayo unakaa imejaa makobo ni ya kupangisha. Wengine wanasema ni ya kupangisha, imejaa makobo. Rebeka alikuwa ni mtu anaambiwa kwamba she was a beautiful girl.
Oh yes.
How can you be beautiful when your house inakaa ni kama hata kama ni ya udongo?
Matokodhania.
Kwetu tunaishi nyumba za udongo. Lakini unapata a smart girl, unapata ile nyumba kuna vile ameweka vitambara. Ama smart boy ameweka vitambara pale, ukiingia pale unajua hapa pameingia kwa mwenyewe.
At least. Amen.
Naingia siku moja tukaenda, dada alikuwa amegojeka na tukaenda na mke wangu. Tukafika pale kitambo, nilimuuliza yule dada, kwani hapa kuna mwanamke? Akaniangalia akasema, pastor, hapana, ni mimi. Dada amejipanga.
Oh yes.
Ako na kitanda, ako na meza, ako na kila kitu. So unajipanga, si ati yule mtu anakuoa ndio akufanyie kila kitu ndio unadharaulika. Atakuweka pale anakudharau kila kitu. Huyu msichana alikuwa amejipanga. Anamwambia najua hizo ng'ombe zako ambazo kunazo zinajua kuzilisha. Wewe ile kazi bwana wako ambao anafanya, mtu ambaye anataka kukuoa hata kama pengine ni lawyer, anaweza kuwa pengine ni lawyer. Wajua wakati ukiolewa ile kazi utaanza kuijua, juu wewe ndio utakuwa unabeba mafaili na nini na nini. So unatakikana uonyeshe ya kwamba unaweza ukafanya kazi, unaweza ukafanya kazi. So karakta za huyu Eliezer kwetu sisi ambao tumeokoka ni kuonyesha ya kwamba haukai tu ngwe kusema ya kwamba mimi nangoja mtu fulani ameniambia atanioa, ataniona unakaa pale.
Fanya kitu, explore the world. Enda pale, anzisha biashara. Akija akiona akikwambia ya kwamba chips ya shilingi 100, namwambia what is chips? Juu uko na pesa. Shida ambayo tuko nayo, tunagandamizwa wadada. Hakuna kitu. Yule ndugu ambaye amekwambia atakuonda anakulipia kila kitu. Siku nyingine mwambie pana, wewe si umesema utanioa, kaa hivyo. Mimi nakaa hivi, nakaa hivi. Lakini kwa sababu anakulipia, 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 nasema ni sponsor. Sasa nikimwacha huyo sponsor sitalipiwa. Wacha uachane na yeye uone kama wewe utahamishwa kwa ile nyumba. Uinue mikono. Ukiinua mikono, Mungu ataona ya kwamba umefanya maamuzi. So Mungu ile kitu anataka baada ya kupata haya mafundisho, kile kitu ambacho ulikuwa unafanya, kama ulikuwa unafanya makosa, uambie no. Say no to wrong relationship. Say no kwa relationship ambayo haipeleki kwa ndoa. Relationship ambayo inapeleka kwa ndoa ni ile ambayo umekuja umesema unataka kunioa. Are you serious? Kweli na umeangalia kweli ni kama ambaye unajaribu kukataa, lakini roho inakwambia, Roho Mtakatifu anakwambia huyu ndiye. Kama ndiye, mwambie nitakujibu, na uanze uchunguzi. Uanze uchunguzi. Sasa hivi unazunguka kama ndiye, hata ukienda kwa pastor atakwambia hapo ni sawa. Na unapata mkioana, hata kama mtakuwa mnakula maji, sima na maji, Bwana ataachilia amani. Na hiyo sima na maji itakuwa ni siku mbili tatu, pengine mko na madeni, hayo madeni itaisha, maana Mungu ameachilia amani. Yesu akasema, amani ninawapatia, amani yangu si kama ile amani ya wale wanadamu. Ni amani ambayo nikikupatia utakuwa na amani miaka 10, miaka 15 na utaishi milele. Kwa tunaambiwa Rebecca was a strong, energetic, hard working. Akapatikana. So mwanaume leo kuna vijana, pastor ni kijana lakini ni mvivu kupindukia. Hata kuona kazi ya mtaro inatengenezwa pale, watu wenzako wanapata 500. Yeye ni smart guy. Kazi yangu mimi ni kazi ya kanisa. Naelewa hatutakikani kufanya. Fanya kazi. Fanya kazi, enda uchimbe mtaro upata 500. Ndio uonekane ya kwamba unaweza ukatengeneza pesa. So saa zingine wote tunadharauliwa maana tunajifanya kiroho sana. Sema amen.
Amen.
So Eliaza kitu ambacho alikuwa amebeba, tunaambiwa alikuwa amebeba ng'ombe. Shida ambayo tuko nayo ni vijana, lakini si mimi. Wale vijana ni kwamba Bishop, come we stay. Wajua hatuna kitu, hatuna kitu. Mimi mtoto, wewe imagine mtoto wako umezaa kwa uchungu, ukamlea kwa uchungu, alafu anashikana na kijana anasema hana kitu, hana kitu. Kwa hivyo waende wakae hivyo, hana kitu. Mbona huyu hakuenda mikono kitupu? Saa zile umeenda introduction kwa wenyewe, jipange. Enda pale, mfuko umeutengeneza. Ukifika pale unawasalimia, wanakupatia kitu, kitu unakaa na ukikaa, ukitoka unawakatia. Wale wakikula wanapata, wanaanza kutamuka, kutamuka baraka, kutamuka baraka. Huyu wakati alipoenda anatoka na ule msichana, wale ndugu zake na wazazi waliongea baraka. Leo wale ambao mnawaona, si nyinyi, wale ambao mnawaona, shida yao ni nini? Alienda pale akakanyaga, ukanyaga, ameingia akasema, oh, nitatubu, nitatubu. Akatubu peke yake, anaeleza mchungaji. So ile kitu bado inamuuma, inamuuma, inamuuma na inamzuia. Ndugu, sema ndugu, ndugu ndio yuko na responsibility ya kutafuta. Wewe dada, kazi yako ni kutengeza uhusiano na Mungu.
Amen.
Wasichana kazi yao si kutongoza. Ukiona unatongoza mwanaume, wewe kichwa yako si nzuri. Na si nzuri kweli, uko na roho ambayo si nzuri.
Ni kweli.
Kama unatongoza inamaanisha hata bwana wako akitoka pale nyumbani akienda kazini, wewe nao utatongoza, utatongoza kwa ngazi. So kijana, wakati unasema umeonyeshwa, huo umeonyeshwa na ufanyeje? Enda ukatie wale wazazi. Kuna kitu kinaitwa mahari, kuna dawa huyu alikuwa amebeba, zile ng'ombe ilikuwa ni dawa. Leo hii sijui kama ni sisi wachungaji, juu sisi ukiletewa ile barua hauna option.
Kumbe yule mzazi amepewa 1,000. Tengeneza. Ukienda pale umeenda umejulikana, baada ya kujulikana introduction. Hata before uende introduction, umeona yule msichana Bishop amesema okay.
1,000.
Baada ya kuwa ni okay, Bishop amemwambia sasa mimi nataka kuenda introduction.
Ah.
Hiyo introduction ukienda ukiwa na 5,000 pia ni vizuri. Ukienda pale si ati wewe ndio unaenda kula chakula zao. Wewe mwanaume ukienda pale unakula chakula zako. Chakula zako namna gani? Umepeana 5,000, wanakupikia chai, masoda na nini, pesa yako. Vile mtakuwa mmeorganize na yule mwanadada sitai kujua, lakini mimi najua ni mwanaume apeane. Uliwe, lakini unataka vitu vya brand, akikuja ukiona akikubadilikia hauna uchungu na yeye. Hivyo ndivyo wanafanya wale. Hana uchungu na yule mke ndio hata akamlipia gharama. Oh, wewe vile tumezaa wewe haina, kila mtu aishi kivyake, wanaachana wanaachana. Hatutaki muoe na baada ya kuoa muachane. Tunataka baada ya kushikana, tukija tukimfunga ndoa hapa, tuone mnatumika pamoja, mnafanya kazi pamoja, mnakuja kesha pamoja, mkisema mnafunga nyote mnafunga pamoja, na kazi ya Mungu inaonekana.
Amen.
Tunataka kuinua wainjilisti, tunataka kuinua manabii hawa wakina bishop na sisi wachungaji. Miaka imeenda 50 plus, bado miaka mingapi? Tutafika mahali tutafika Abrahamu, macho hayaoni tena. Tunataka tuone wanaume na wanawake ambao watasema hivi ndivyo wazazi walikuwa wanafanya, hivi ndivyo wazazi walikuwa wanafanya. Wewe kama unajiacha gwezele gwezele, watandikwa tandikwa huku na huku na huku, mpaka ukifunga macho haujui ni yupi ni yupi ni yupi ni yupi. So kwa ndugu, tunapolinda mwili wetu, hata ikifika ule wakati wa kuoa, you will do it right.
Amen.
Na so kuna hiyo family blessing yule jamaa alipata. Nimekwambia katika place of Rebecca.
Pata blessing.
So wakati unatafuta ni Mungu, unamuuliza Mungu. Waebrania Mithali 3:5-6, Biblia inasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. So si hata unategemea macho, unaenda unapiga magoti unamwambia Bwana, sasa nataka kutafuta. Na usitafute msichana kama unajua hata mahali pa kulala hauna, ni tamaa zinakusumbua. So nikikuja kwa Charo Jumatatu nitakuja kwako. Sisemi ya kwamba huyu ndugu anataka kuoa, huyu ni kiongozi wangu kijana. Nitakuja kwako, nikikuja kwako nione umejipanga, ni kama ambaye pako na mtu pale.
Amen.
Mtu ambaye amejipanga, saa hii unafanya kazi uko na bank account. Saa hii unafanya kazi, haukuli pesa zako zote ukamaliza. Ukipata mshahara baada ya kutoa fungu la kumi una save pesa. Wengine walikuwa wamezoea kuwekewa na mama yao. Yule mama akaja akakufa. So yeye alikuwa amezoea mama ndiye anamwekea, amekufa, hajui kuweka pesa. Unapata yule mtu anasambaratika. So wandugu, Mungu anataka aone ya kwamba before tumeingia kwa ndoa tumemachua, tumekomaa, tumekuwa watu ambao tunaweza tukategemeka. Tukuone ya kwamba vile unatumika hapa, hata pasta anaweza kaa pale na akakunja midomo, mikono, na ukahubiri, watu wakafunguliwa na watu wakapona. Huyu mtu hata tukija tukimuoa hapa, tukimuoza hapa, atakuwa na shida. Maana tunaweza tukampatia hii huduma na akaiendeleza na tukajua hii huduma haiwezi haribika. Leo hii kama tunachanganywa na hii dunia, enda mtu hapa saa hii utapata hayo maneno, ni shetani ameweka hiyo roho iko.
Posta.
So sisi ambao tumeokoka, jambo ambalo tunatakikana tufanye, tuishi kama Wayahudi, kama Wakulokole, kama Wakristo, na Wakristo huwa wanaishi hivi. So usiseme ya kwamba oh, tumeokoka tukienda kanisani, pasta akijua, tukienda kwa wazazi utampa kitu. So nimekwambia mwokovu anaoa mtu ambaye ameokoka. Kwa hivyo usifanye makosa ya kuoa mtu ambaye hajaokoka.
Hiyo utakuwa ni makosa yako, na utakuja kiona ile mitego, ile tanzi, utakuja iona kule zile shida ambazo utakuwa unakuja pambana nazo. Unaona mtu anaitwa Samson. Hii sitaenda kwa hii story, lakini ni mfano. Story ya Samsoni inapatikana kwa Waamuzi 16 17 mpaka 22. Samsoni, he was a man ambaye alikuwa na vision, destiny kubwa ya kumaliza Wafilisti wote. Kama wewe vile umeokoka, unaona umeokoka wewe, lakini pengine kizazi chako kinakutegemea wewe ulete mabadiliko pale. Wamezoea kulala njaa, wamezoea kutabika, kuteseka. Wewe peke yake ndio vile umeokoka, umepenyeka, umeponyoka pale, na kwa sababu umeponyoka, shetani anakutafuta na hiyo roho ya uasherati anakutafuta, anataka kuangamiza. So kama utajilinda, ile destiny yako ya kukomboa ile familia, umaskini utoke, shida zitoke na tabu zitoke, watu waanze kumjua Mungu, watoke kwa katika laana, itafanyika kwa sababu wewe mmoja umeokoka. Mimi hatungekuwa tumeokoka, lakini ni kwa sababu ya dada yetu our first born. Wakati alipokuwa sisi ni wadogo, yeye alikuwa anapenda kanisa, alikuwa anaenda kesha, anaenda mikutano kama hii, anahubiri, anafanya hivi, na sisi tulikuwa tunampata. Tukimfuata tulikuwa tunapata peremende, na hiyo ndio imefanya saa hii tunapata in our family watu, people are preachers, watu wanahubiri, na si kuhubiri because of man, they preach because they love God. So wewe nao unaweza ukatumika kwa hali hiyo kama utajilinda. So Samson wakati ameinuliwa, ameambiwa wewe nywele zako zisinyolewe, maana upako wako uko kwa hizo nywele. Kitu ambacho kilifanyika, yeye akaona, akaanza kujidharau, akaona si mimi niko na nguvu, kama niko na nguvu hakuna mtu ambaye anaweza. Akaenda akapata mtu anaitwa Delila. Delila akamtongoza na maneno polepole. Kitu ambacho kilifanyika, Delila alifanyaje? Wakati alipotongozwa na kupapasa papasa, ikabidi akaanza kusema siri zake zote. So hawa wanaume na hawa wanawake tunaweza tukawadharau, lakini wanapokuja wakiwa wako na evil intention ndani, anakuja pole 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 pole. Ni wewe huo umejawa na roho, ujue ya kwamba huyu si yeye. So unaona Paulo amesema don't be yoked with non-believers. Bwana ametuhadharisha. So kama ametuhadharisha, inamaanisha ya kwamba kama nitaenda nioe mtu ambaye hajaokoka, then hivi Samsoni alipofanyika vitafanyika kwangu, macho yatatolewa na sitakuwa na mbele wala nyuma. Samsoni alipotolewa macho, nguvu zilikuwa zimemuenda, na kitu ambacho kilifanyika, hata yeye mwenyewe alikufa. Na ndio maana tunarudi pale kwa tanzi, miba na nini na nini. Baada ya kuwa unaona hata umeweka mtu nyumbani, yule mtu nyumbani anakuja kuwa na shida na tabu na nini na nini. So wandugu, ni lazima tujipange, na ndio maana Biblia ikasema ya kwamba vijana wako na nguvu na vijana wamemshinda shetani, maana wako na neno la Mungu na wako na nguvu za Mungu. So kama tuko na neno la Mungu na tuko na nguvu za Mungu, Mungu ile kitu anataka tuka embrace God. Nataka nimalizie kwa kusema hivi. Haya maneno nitayasoma tu kwa sababu ya hiyo wakati, naona nikukula wakati wake na dakika 20. So msichana ambaye unataka kumuoa wewe kijana, ama mvulana ambaye unataka kumuoa wewe kijana, awe ameokoka kama vile Nicodemus alivyoambiwa ya kwamba usipozaliwa mara ya pili. So hawa watu ambao wameokoka ni asset hawa. Watu ambao wanamuogopa Mungu, mtu ambaye anaogopa Mungu. Na mtu ambaye anamuogopa Mungu ni mtu ambaye ataona uzinifu na uasherati akimbie. Sio mtu aone ya kwamba hii ni opportunity, hii ni sponsor, hii ni kazi. Mtu ambaye ni mpole. Saa zile una select, angalia. Kuna watu tayari ukimwongelesha maneno mengi 100 kwa dakika moja, jua huyo atakusumbua.
Atakusumbua. Tafuta mtu ambaye unajua ya kwamba huyu analengana na mizani yako. Watu ambao wanampenda Mungu, kijana ambaye anampenda Mungu na dada ambaye anampenda Mungu, hao ndio unatakikana uwe unaweza ukatafuta, na ukitafuta hauta ndoa yako haitakuwa na shida. Mtu ambaye ni mwaminifu, mwaminifu kwa kukuja kwa ibada, si mtu hata akikosa kanisani hajulikani yuko.